Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Licha tu ya kwenda kufanya festival, kwa sababu sisi malengo yetu au dhumuni letu, kama mara nyingi watu wamekuwa wakitufuatilia, tunapendaga kufanya vitu vyenye mabadiliko, yani vyenye utofauti. Tunajua kuna matamasha tumekuwa tunafanya, watu wanafanya tofauti tofauti, lakini tunafanyaje Wasafi Festival iwe kitu tofauti, hata kila mkoa unapoenda iwe na faida. So katika kila mkoa tunaoenda itakuwa ni zaidi ya festival, kwa sababu tutakuwa pia tunajitahidi kurudisha kidogo, kwa sababu kipindi chote cha muziki tumefanya shughuli zetu mbalimbali, wamekuwa wakitusupport sana. Basi tunaamini sio tu kuwapelekea burudani, tuwapelekee zaidi ya burudani. Kwa hiyo kila mkoa tutakuwa tunaenda, cha kwanza kabisa tutakuwa tunahakikisha katika zile shule ambazo zina mazingira magumu, kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wa kwenye shule husika basi wanapewa uniform mpya. Uniform mpya, seti ya madaftari, begi, viatu, tukiamini kwamba kesho na kesho kutwa wao ndo watakuwa pengine wakina sisi wa baadaye au viongozi wa baadaye. So licha ya kwamba Mheshimiwa Rais ameweka elimu bure, ila tunaamini kwa nyenzo ndogo ndogo ambazo sisi tukizisaidia pia zitafanikisha katika masomo yao. Ukarabati wa shule tunaoenda huko, kwenye kutoa madawati tutatoa madawati, uniform tutatoa uniform. Lakini mbali ya hivyo pia kwa sisi, au mfano wangu niseme mimi, wengi ambao tumelelewa na wazazi wa kike, tunaaminiki sana katika wazazi wa kike, na katika kulithamini hilo tukasema katika kila mkoa tukaoenda, wakina mama wenye idea chanya ya kibiashara 200, basi tutakuwa tunawaachia mtaji usiopungua laki laki kwa kila mmoja. Kama nilivyosema mwanzo, Wasafi Festival sisi tumepanga kwa zaidi ya burudani. Sisi kuimba tunaimba kila siku, na sisi maisha yetu ni show. Mfano mzuri, kesho nasafiri naenda Canada na show tatu, nikitoka Canada na Dubai na show tena. Kwa hiyo nikienda mkoa kama Mtwara nikiimba tu na kuondoka ni kama nimeenda kukusanya hela zangu za korosho nije kutamba. So lazima napofika pale kuna kitu pia nikifanya. Nimshukuru pia dadangu Flaviana Matata kupitia mfuko wake ya Flaviana Matata Foundation ametuahidi kwamba katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, licha ya kwamba vile vitu vyake vya shule, lakini Flaviana Matata ana lavi ya ile ya urembo na anaamini pia katika urembo. So amesema katika kila mkoa tutakaoenda wakina dada wasiopungua 20 wataelekezwa namna ya urembo, lakini pia na kupatiwa zile seti za urembo ili wakaanze maisha, kwa sababu watu wengi wanapenda siku kufanya makeup nini, kucha. So watakuwa wanapatiwa, nafikiri naambia si chini ya 50. So nimshukuru dada Flaviana Matata. Lakini mbele ya hicho pia tutajaribu kuangalia katika kila mkoa tunaoenda changamoto husika. Changamoto husika, kwa sababu kuna mikoa mingine ukisema wapelekee uniform katika shule nzima kwa wanafunzi wote ambao waweke madawati, wengine sio changamoto zao. Utakuta kuna sehemu zingine labda kuna vijiji fulani wana shida ya visima, wana shida changamoto mbalimbali ambazo pengine tukiwasaidia zitawasaidia kesho na kesho kutwa kuwa wanasikiza muziki wetu kifuraha zaidi. Tutakuwa tunazifix hizo. Lakini mbali hapo pia kukusanya vijana wenzetu, kukaa nao kwa pamoja na kupeana moyo na kuelekezana njia za namna gani unaweza kufikia katika malengo. Sasa watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo vitu pasipo kutengeneza solution, kwa sababu unapoenda sehemu ukakutana na vijana au na watu wenye changamoto mbalimbali, ukawaambia tu wafanye hivi na hivi, alafu pasipo kuwapa solution kidogo, unawachia stress, kwa sababu mtu anakuwa anawaza mamilioni afajue anapataje. So tutakuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kama tunawaambia kitu na solution.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.